Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Taifa Tundu Lissu ameiomba Mahakama ya Rufani ya Tanzania Masjala ya Dar es Salaam kuharakisha usikilizwaji wa mapitio ya kesi ya jinai namba 7203216 mkwaju 2026 iliyofunguliwa mahakamani hapo Februari 24 mwaka 2026. Lissu ameiomba mahakama kusikiliza maombi hayo katika hali ya dharura kutokana na sababu tano tofauti alizoziainisha kama ifuatavyo. Mosi, kwamba kwa sasa yuko kizuizini yaani gerezani tangu Aprili 2025. Mbili, kwamba Septemba 7, 2017 alinusurika kuuawa katika jaribio la mauaji dhidi yake ambapo risasi nyingi zilifyatuliwa kuelekezwa kwake kwenye mwili wake na kumsababishia matatizo makubwa ya kudumu ya kiafya. Tatu, kwamba kufuatia shambulio hilo la risasi amekuwa chini ya uangalizi wa mara kwa mara wa matibabu na kwamba amekuwa akihudhuria kliniki kwa matibabu na ufuatiliaji wa karibu wa kitaalamu. Nne, kwamba kwa sababu ya kuendelea kuzuiliwa, yani kuwepo kwake gerezani, amekosa kuhudhuria ratiba ya lazima ya kliniki yake ya matibabu aliyopangiwa na kwa kufanya hivyo afya yake imekuwa hatarini kutokana na kukosa matibabu stahiki. Na tano, kwamba endapo ombi hilo lisiposikilizwa kwa haraka, mahakama itambue kuwa ataendelea kuteseka zaidi na kwamba huenda ikapelekea madhara makubwa yasiyoweza kuzuilika kutokana na kudhorota kwa afya yake. Ikumbukwe kuwa maombi hayo ya rufani yanatokana na uamuzi wa amri ya Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam katika kesi ya jinai namba 000019605 ya mwaka 2025 katika kesi ya uhaini inayomkabili. Katika kesi hiyo ya uhaini inayomkabili Lissu inaendelea kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam ambayo inasikilizwa mbele ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Dastan Ndunguru. Jamhuri imewasilisha rufani kwenye Mahakama ya Rufani ikiomba marejeo ya moja ya uamuzi mdogo uliotolewa wakati ka mwenendo wa kesi hiyo. Ili kufahamu undani wa swala hili, tumezungumza na wakili Jebra Kambole, anafafanua kinagaubaga kuhusiana na maombi ya Lissu kwenye Mahakama ya Rufani.
Mimi naitwa Jebra Kambole, ni miongoni mwa mawakili wa Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini pia ni watafiti wake. Tunamsaidia kufanya research kwenye mambo mbalimbali ambayo ya kesi mbalimbali ambazo zinamkabili. Kimsingi nyaraka hiyo ni hati ya dharura ambayo imesajiliwa Mahakama ya Rufani, na hati hiyo ya dharura ikieleza msingi ni kwa nini kesi ya jinai ambayo inamkabili Mheshimiwa Tundu Lissu inapaswa kusikilizwa na Mahakama ya Rufaa kwa wakati. Na sababu za msingi ambazo Mheshimiwa Tundu Lissu ameziainisha ni kwamba inaeleweka na iko wazi, kila Mtanzania anafahamu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu alinusurika alipigwa risasi na kunusurika kuuawa na akawa anapatiwa matibabu ambayo ni matibabu endelevu. Sasa kwa tangu amekamatwa tarehe 9 Aprili mwaka jana amekuwa akiwa ndani. Kwa hiyo mara kadhaa amekosa kuweza kuhudhuria hizo kliniki zake. Kwa hiyo kwa sababu ya kushindwa kuhudhuria kliniki zake zinamsababisha anazidi kuwa, tunasema anazidi kupata maumivu zaidi, lakini pia anazidi kutofuata utaratibu wa kidaktari. Kwa hiyo unamsababishia afya yake inazidi kuzorota kwa sababu amekaa ndani muda mrefu tangu tarehe 9 Aprili mwaka jana. Kwa hiyo kama binadamu wa kawaida, kama raia wa kawaida, ana haki ya kupata matibabu ya msingi, ana haki ya kesi yake kusikilizwa kwa wakati. Kwa hiyo hati hiyo ni hati ambayo inaiomba mahakama ya rufaa kuhakikisha kwamba revision au marejeo ambayo ilifailiwa na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ni muhimu ikasikilizwa kwa wakati, ili mwisho wa siku yeye aweze kupata haki zake kama Mtanzania wa kawaida, lakini pia kama kiongozi wa chama kikuu cha upinzani. Na mahakama ya rufaa ina uwezo huo kwa mujibu wa kanuni ya 4 ya kanuni za mwongozo wa mahakama ya rufaa kutenda haki kwa kuhakikisha kwamba mahakama ya rufaa haitumiki kama njia ya kukandamiza haki za watu au kutofuata utaratibu. Kwa hiyo ni muhimu mahakama ya rufaa ikafanya hivyo ili mwisho wa siku haki iweze kuonekana ikitendeka.
Huu ni mlolongo wa kisheria Jebra, pengine watu wanaweza wakajiuliza kulikuwa na ulazima gani wa kueleza, ni kama kuna mambo binafsi zaidi ambayo yameingizwa kwenye hii nyaraka na ambayo yametengenezwa kwamba inahusianaje moja kwa moja na kile ambacho kinaendelea mahakamani.
Malalamiko yaliyopo sio malalamiko binafsi, ni malalamiko ya kisheria. Na malalamiko ya kisheria kwa sababu ni maelezo ambayo anasema ni kwa nini shauri lake linapaswa kusikilizwa kwa wakati, na sababu ya msingi ni kwamba afya yake inazidi kuzorota kwa kutohudhuria kliniki kwa mujibu wa utaratibu wa kidaktari, na hilo jambo liko wazi. Kwa hiyo anapozidi kukaa kutohudhuria kliniki, afya yake inazidi kuzorota kwa sababu inajulikana kwamba ana majeraha na amekuwa akihudhuria hizo kliniki ambazo hizo huduma hazipati akiwa gerezani. Kwa hiyo ni hoja za kisheria na ni hoja ambazo zinaifanya sasa mahakama ya rufaa kuweza kukaa chini na kufikiri kwamba ni muhimu sasa kuliita shauri hili kwa wakati, kwa sababu watu ambao labda kwa historia tu watu wanatakiwa wafahamu kwamba baada ya nyaraka kadhaa kukataliwa, baada ya mashahidi kadhaa kukataliwa na mahakama kuu, ndipo mwendesha mashtaka mkuu wa serikali alipoamua kukata rufaa mahakama rufaa, kufanya marejeo tuseme mahakama rufaa, akilalamika kwamba hajasikilizwa vizuri kwenye mahakama kuu. Kwa hiyo ni kiasi cha mahakama rufaa kukaa na kusikiliza kama ni kweli au sio kweli, na kama sio kweli kurudisha faili irudi pale mahakama kuu iendelee kusikilizwa. Kwa hiyo ni hoja, sio malalamiko binafsi, ni hoja za kisheria.
Na utaratibu wa usikilizwaji kwenye mazingira ya aina hiyo unakuwaje? Kwa sababu watu wamezoea kutoka hoja mahakama kuu ikienda mahakama ya rufani, angalau kuna, kwa sababu ni kesi imeshafika maamuzi na watu wanakwenda kukatia rufaa, lakini kesi hii imesimama kwa sababu tu ya madogo ambayo yameamuliwa. Utaratibu wake unakuwaje wa kisheria?
Jambo lililopo ni kwamba tayari kuna shauri limefunguliwa mahakama ya rufaa ambalo shauri limefunguliwa na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Kwa hiyo kinachofanyika ni maombi ya kutaka shauri hilo lisikilizwe kwa wakati. Sio jambo la ajabu, ni jambo la kawaida kabisa kwamba kama unaona kuna shauri lina ulazima kusikilizwa kwa wakati, unaomba hivyo mahakamani. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, sio jambo la ajabu. Na utaratibu ni kwamba mahakama ya rufani ndio ambayo ikifanya jambo linaweza likarudi pale chini ikaendelea kusikilizwa ile kesi. Waheshimiwa majaji wale wa mahakama kuu hawawezi kufanya chochote, ni mahakama ya rufaa. Sasa kwa sababu jaji mkuu na maafisa wengine wa mahakama ya rufaa ndio ambao wanapanga hivyo vikao, wao ndio wanaamua wapangaje vikao. Of course huwa wanapanga kesi ya kwanza ndio inakuwa ya kwanza kusikilizwa, ya pili kufunguliwa inakuwa ya pili kusikilizwa, lakini panapokuwa kuna sababu za msingi, shauri ambalo limefunguliwa mapema linaweza pia likasikilizwa mapema zaidi kama kuna sababu za msingi. Kwa sababu huwezi ukaniambia majaji wa mahakama ya rufaa wakae wanaendelea kusikiliza kesi za madai ya watu binafsi wakati wakijua kwamba kuna shauri ambayo inahusiana na afya ya mtu iko shakani, ukaacha shauri ambayo inahusiana na afya ya mtu ukang'ang'ana kusikiliza shauri inahusiana na mgogoro wa ardhi au wa ndoa ambao hauhatarishi afya ya mtu yoyote yule.
Kwa mantikio, maana yake kwa sasa ninyi pamoja na mteja wenu mnasubiri sasa maelezo ya mahakama baada ya dokumenti hii kuifikisha.
Yes, tunachokisubiri ni kuhusu kupangiwa sasa kikao. Ndio maombi yetu ni kwamba shauri hilo kupangwa kwa wakati liweze kusikilizwa. Kwa hiyo ni swala sasa la jaji mkuu na maafisa wengine wa mahakama ya rufaa kuamua kwamba wanalipanga kusikilizwa kwa wakati au hawalipangi kusikilizwa kwa wakati, lakini sisi tumeeleza sababu ni kwa nini linapaswa kusikilizwa kwa wakati.
Nini ambacho sasa unaweza ukawaambia kwa Watanzania? Maana yake dokumenti hii imezunguka sana jioni ya leo mtandaoni na pengine kutengeneza sintofahamu kubwa na mjadala mpana.
Sisi tunachoomba Watanzania Watanzania wote wajue kwamba ni mchakato wa kisheria ambao tumeuchukua na ni mchakato ambao tumemshauri Mheshimiwa Tundu Lissu na yeye ameamua kuuchukulia hatua kufanya hivyo. Kwa hiyo ni taratibu ya kawaida kabisa ya kisheria kufanya jambo la namna hiyo. Kwa hiyo Watanzania wawe wavumilivu, wasubiri waone nini kinatakiwa kufanyika, lakini maombi yetu ni kwamba tunaamini mahakama ni chombo cha mwisho cha utoaji haki, na tunaamini kwenye hili jambo basi watatutendea haki.
Nikushukuru sana.
Asante.